Kampuni ya huduma za meli imepokea ugeni kutoka shirika la chakula duniani WFP kanda ya Kenya, ambaye ni mkuu kitengo cha uwezeshaji Bwana Paul Albon aliambatana na mkuu wa usafirishaji mpango wa chakula duniani upande wa Tanzania Bwana Mahamud Mabuyu. Lengo la ziara yao ni kujifunza nini kinafanyika tangu kuanza kwa safari za ushoroba wa kati.
Hao wenzetu wamekuja kujifundisha kwamba ni jinsi gani ofisi ya mpango wa chakula duniani Tanzania wameweza kushirikiana kwa ufanisi mkubwa na hizi taasisi za kiserikali, na kubwa zaidi ni jinsi gani ambavyo hizi taasisi za kiserikali ambazo zinahudumia hii corridor, tukiwa na maana mpango, tukiwa na maana mamlaka ya bandari Tanzania, shirika la reli Tanzania, shirika la meli Tanzania ambao makao yake makuu yako Mwanza, na shirika la reli Uganda, jinsi gani ambavyo tumeweza kuwaunganisha pamoja na wakatoa huduma kwa mteja kwa kutumia contract moja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kwa kweli kimewafurahisha sana, na wamekuja kujifundisha ili ikiwezekana basi modo hii iende ikafanye kazi kwenye sehemu zingine. Lakini pamoja na hilo, moja kati ya shughuli zetu za mpango wa chakula duniani pamoja na kuhudumia yale mambo ya misaada ya kibinadamu, lakini ni kujenga uwezo wa zile nchi ambazo tunaweza kufanya kazi. Kwa hiyo hii ambayo tunaiona hapa ni moja kati ya huo ambayo kujenga uwezo katika hizi nchi ambazo tunazifanya, na hapa ni Tanzania na Uganda. Kwa hiyo wamekuja kuangalia kwamba pamoja na ufanisi huo, je, kuna maeneo ambayo tunaweza tukaenda mbali zaidi? Kuna changamoto zozote ambazo tunaweza tukazitatua ili korido hii ikafanya kazi kwa ufanisi mkubwa na kuongeza uchumi katika hizi nchi mbili. Moja kati ya changamoto ni kwamba wateja binafsi bado hawajaitikia, kwa sababu sasa hivi mzigo mkubwa ni wa WFP, na lengo la WFP si kusafirisha mzigo wake peke yake. Lengo la WFP ni kuhamasisha sekta binafsi ije ishiriki.
Maeneo waliotembelea ni katika makao makuu ya ofisi za kampuni ya huduma za meli zilizopo Nyamagana jijini Mwanza, kupata taarifa za awali nini kampuni inafanya na mipango ya kampuni kwa baadaye. Kisha ugeni huu ulihamia eneo la miradi kuona maendeleo, lakini pia sehemu ya pili ya bandari upande wa reli. Anthony Steven ni kaimu afisa masoko kampuni ya huduma za meli.
Kati ya vitu ambavyo sisi napo wamefika katika ofisi yetu ni katika kuangalia ni maeneo yapi ambao wataweza kutusaidia katika kutujengea uwezo kwa maana ya capacity building. Sasa sisi kama Marine Services tutayainisha hayo maeneo ambayo tunahitaji watujengee uwezo na kuyapendekeza kwa wao ili tuweze kupata huo msaada. Kibiashara katika hii ruti tangu tuizindue ile mwezi wa 6 mwaka 2018 tunaendelea vizuri, WFP wakiwa ndio wateja wakubwa katika ruti hii. Yeah.
Zipo changamoto zilizozungumzwa na nyingine zimeanza kushughulikiwa na serikali, hasa uhaba wa behewa, lakini nini wanaweza fanya wao kama shirika?
Tulivyoanza, moja ya changamoto ilikuwa ni huo uwezo wa shirika letu la reli Tanzania kubeba mzigo kadiri inavyotakiwa. Kwa hiyo uzuri shirika la reli Tanzania limeliona hiyo, serikali yetu ya Tanzania imeliona hiyo vile vile, na tunaambiwa kwamba serikali imeshachangia pale shirika la reli sasa hivi linakarabati mabehewa 200, lakini WFP kwa kujua umuhimu wa korido hii, WFP tayari imeshatoa mchango wa kutengeneza mabehewa 40 ambao mpaka tunavyoongea leo hii asubuhi mabehewa 20 tayari yameshatengenezwa, na lengo ni kwamba yale mabehewa 40 yatakapokuwa yamekamilika bado tunaweza tukaenda mbele zaidi.
Ushoroba wa kati ama Central Corridor ilianza rasmi mwezi wa 6 mwaka 2018 na hadi sasa kwa meli ya MV Umoja pekee imekwisha fanya safari 32 za WFP, ikiwa ni kupeleka msaada wa chakula nchini Sudani ya Kusini kupitia nchini Uganda. Kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano kampuni ya huduma za meli, mimi ni Edmund Ruta. Hii ni Meli TV. Meli TV.